Toka. Hata mlango haijafungwa. Ingia. Oh, umekuja.
Yeah. Ah, karibuni, nimepata wageni eh?
Eh, salama sana.
Habari zenu? Eh, mama. Mambo? Eh. Kidogo tu nichukue viti mpumzike.
Eh,
Nimeona nimepata wageni. Ah. Karibuni, karibuni.
wekea hapo tu. Karibu na.
Nani vizuri?
Eh.
Vizuri mniambie sasa.
Nimepata mgeni na ameletwa na yule bibi yako.
Aha.
Akaniwachia hapo, akaniambia huyu ndio mama yake, ati nimlete huku kwako. Hata msichana anaogopa kukuja. Tumemwacha na huko.
Sawa, karibuni. Sasa unajua wenye wamekuja ndio wanakujanga na maneno. Lakini ni vizuri hapa ni nyumbani. Mama anajua na namjua pia, si ati ni mgeni, si mgeni kwangu.
Si mgeni kwako, ni mama yako yani.
Eh. So na uko karibu. Sasa mniambie mnataka aje ama imekuwa aje sasa, yeye amekuja ama imekuwa aje akaletwa?
Ya tatuele.
Sijaelewa sasa.
Akakuja.
Wacha kuniuliza kama tumekujaje, unajua. Ulikujia msichana wangu vizuri sana kwangu, nikakupatia na roho safi, na sasa msichana wangu ananikujia na magunia, umemchapa, ndio nakuja kujua ni nini.
Mama, kidogo tu, kidogo mami.
Ni nini kiini ya hii mambo.
Mimi sijamchapa.
Na ametolewa kwako na nini?
Mimi sijamchapa, hata sijamfukuza. Kitu ya kwanza ni hiyo.
Ameona tu achukue manguo atoke.
Pengine juu mimi sahi, si unaona venye niko, mimi nimekuja tu sahi.
Kutoka wapi? Nani alimfukuza?
Mimi nimefika sahi.
Nani alimfukuza?
Saa pengine yeye mwenyewe ameamua atoke, mimi sijui, mimi sijamfukuza.
Na tulikuwa na mama Sarah.
Sasa kidogo tu mami, kidogo tu tulia, wacha kuwaka. Juu hata ukiwaka
Hapana, ni lazima niwake. Ni lazima niwake juu mtoto ako na uchungu. Unajua wewe hata huwezi jua uchungu ya mwana juu hata mwenye ulizaa ni mimi nalea. Kwa hivyo hujui uchungu.
mi mwenyewe hata ukiuliza Sarah, mi mwenyewe nilikuwa nateta juu ya huyo mtoto alitolewa hapa kama mi sijui.
Na wewe ulimkujia nikamkataa kukupea.
Mimi sikuambiwa hata mahali yako.
Ulimkujia? Unaweza kukaa kwa nyumba na bibi na hujui mtoto mahali yako.
Hata najua, hata nastuka sana kukuta ati wewe ni wewe unanitajia.
Hapana.
Sarah hata mwenyewe anaweza kukuambia.
Huwezi kaa na bibi kwa nyumba, mumezaa na hujui mtoto wako wapi. Kwa hivyo ni kama wewe pia hujakoma.
Hapana. Usiseme hivyo, usiseme kama umekasirika na usije kama umekasirika.
Sio kusema kama nimekasirika.
Kitu mzuri, kitu mzuri, kitu mzuri.
Ungemuuliza mtoto wako wapi? Ukuje uniambie mtoto hata kama hakwambii ungenipigia simu uniulize huyu asijui amepeleka mtoto wapi.
Tulia, tulia kidogo tu.
Uliniuliza?
Wacha kupiga kelele.
Sio kelele, ni kusema, kuongea.
Wacha kupiga kelele na usiongee sana juu sasa ile kitu iko. Msichana yeye mwenyewe hata hakuniambia kwa heri akitoka. Mimi nilikuja nikakuta hakuna mtu, nikastuka sana. Mimi mwenyewe wakati alikuja anakuja na Sarah. Mimi nashindwa kwani kunaendaje? Mimi sikumfukuza.
Na wakati walikuja na mama na dada Sarah, iliendaje?
Eh.
Juu pia ulikosea mpaka dada Sarah heshima. Hata ungechukia bibi, huyu ni kama mimi. Kama umenipea nini? Heshima ungepea mpaka huyu mama.
Tulia, tulia kidogo.
Iliendeleaje mpaka mama dada Sarah akiwa?
Tulia kidogo. Unajua mimi niliambia huyo msichana waende akae kwa Sarah kwanza tusikizane.
Akae kwa Sarah kiaje na Sarah sio mamake na Sarah sio yeye amemuoa.
Juu yeye mwenyewe alikwanza alienda kwa Sarah na kwanza angekuja kwanza tusikizane.
Alienda kutafuta usalama kwa Sarah.
So wacha tu kuongea, wacha kuongea kama umekasirika.
Angeenda kutafuta usalama kwa Sarah. Hapana, ni lazima nikasirike juu hujafanya vizuri. Ni lazima nikasirike juu hujafanya vizuri. Juu sioni venye mtoto anaweza toka kwako. Kwa nini hakutoka siku ya kwanza ama ya pili penye ulimuoa?
Hapana.
Kwa nini hakutoka hizo siku?
Kidogo tu, kidogo tu, tulia, tulia, wacha kukasirika kidogo mama.
Sio kukasirika.
Ah ah.
Nakwambia mtoto ako na uchungu.
Unajua ile kitu iko. Yes. Ile kitu iko, msichana hata kama yeye mwenyewe nilimuuliza mtoto wako wapi?
Akatoroka.
Hakunijibu.
Ukamchapa.
Mi mwenyewe nikaenda fellowship nikarudi.
Eh, kuomba.
Nikikuja mi mwenyewe nakuta hayuko.
Na kuuliza.
Sasa mi wakati mi nakuta hayuko, mi kuzingatia namkuta kwa Sarah.
Kwa hivyo unajua huko ndio anaendaga kutafuta usalama.
Akienda akienda kwa Sarah mi namuuliza nani alikutuma huku?
Ungekuwa mzuri.
Hata sio yeye aliniambia ako kwa Sarah.
Hapana, ungekuwa mzuri, ungeenda huyu anatorokea huku, si unajua anatorokea kwa mama Sarah. Ungeenda kwa mama Sarah, umwambie mama Sarah inaenda hivi na hivi. Nataka uulize bibi yangu mtoto alitupa wapi? Huyu ni mama kama mimi.
Hakutaka kusema, hakutaka kusema na hakuna kitu mimi namnyima.
Amekataa kusema. Umeenda ukaongea mama Sarah akakataa kumwambia yeye.
Ungeambia huo mama amuulize mtoto ametupa wapi.
Ile kitu iko. Ile kitu yenye iko hapa. Yeye mwenyewe sio talkative. Yeye ananyamaza tu. Yeye ni silent. Sasa mtu ambaye ako silent, mtu ambaye haongei, utajuaje utajua ile kitu iko kwa roho aje?
Ungeona hakuna mtoto kwa nyumba, ujue wanaongeaga na Mama Sarah. We mwenyewe kama mzee mzuri wa kanisa mwenye nilipatia msichana, uende kwa Mama Sarah umwambie Mama Sarah mtoto wangu simuoni kwa nyumba. Na nikuuliza bibi haniambii, nataka umuulize mtoto wako wapi. Na ni kwa nini amemtoa kwangu? Juu alimtoa kwako juu humpei mpaka chakula.
Hapana.
Alimtoa kwako juu unamwacha kwa nyumba kama hana chakula.
Kama alikuwa sasa mami, hebu tulia mami, tulia kidogo.
Sio kutulia.
Tulia tu, kama alikwambia hakuna chakula, mi hata huyo mtoto ungemwangalia alikuwa na afya. Huyo bibi alikuwa na afya.
Na mimi nikakuuliza swali.
Hata ukiangalia mtu apeangwi chakula, kweli anaweza kuwa na afya kweli?
Nimekuuliza hebu nijibu hapa kwanza. Nimekuuliza swali. Siku ya kwanza ama mwaka wa kwanza ama wa pili, mbona hakuwa anaenda kwa Mama Sarah? Juu kulikuwa na amani kwa hiyo nyumba. Juu kulikuwa na kila kitu kwa hiyo nyumba.
Amani sasa alikwambia amani imekosea wapi?
Fenye kulibadilika ndio alikuwa na mtu mwenye lika mamake ni Mama Sarah. Na ndio akinina kikula shida sana, anaona anaenda kulilia kwa kifua ya Mama Sarah.
Sasa amani imekosea wapi? Seriously.
Ndio nataka uniambie.
Juu kitu ya kwamba ya kwanza ni hii.
Ndio nataka uniambie.
Yeye mwenyewe ako free. Hapa hakuna mtu anasumbuana na yeye. Mimi nilishtuka sana kumkuta, mimi napigiwa simu na dada Sarah. Sijui pastor, kuja. Bibi yako ako hapa.
Wewe hata hufai kuitwa pastor. Hata hufai kuitwa pastor.
Sasa mimi nashindwa kwa nini sasa?
Wewe hufai kuitwa pastor.
Ni boma gani watu hawakosanangi?
Pastor anajenga boma yake.
Wewe hebu nikuulize mami, hebu nikuulize pia wewe mama. Hamjawahi kosana na mzee hata siku moja?
Tukikosana hanifukuzi.
Haujai, unataka kuniambia tangu hadi ufike mahali huko?
Tukikosana na tunakaa chini, ananiambia mama nani umekosea hapa na hapa na staki hapa. Na mimi namwambia nilifanya hivi juu ya hivi na hivi.
Sasa ubaya mama wawe hataki kusikiza, hataki kuambiwa yeye mwenyewe.
Ushanipigia simu ukaniambia msichana wangu hasikii, nikakataa kukusikia.
Kuna ile respect nimekupea.
Ungenipigia simu badala ya kunifukusia mtoto kama ubwa.
Kuna ile heshima nimekupea.
Hiyo sio heshima.
Mimi sikumfukuza.
Hiyo sio heshima.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Na kuuliza kwa nini hakutoka siku ya kwanza.
Hebu Sarah, hebu ongea na mama kidogo. Hebu mwambie venye kulikuwa. Hebu mwambie tu.
Dada Sarah tumeongea na yeye. Na ameniambia venye huyo mtoto alienda na akakaa kwake na venye waliongea. Na venye Mama Sarah alimleta kwako, uliwafukuza wote mpaka huyu mama. Mpaka heshima huna.
Mimi sikuwafukuza.
Mpaka heshima huna.
Mimi sikuwafukuza.
Hata hiyo kiremba unafaa utoe, uchomee pale nje.
Mbona sasa mbona Sarah alikuja kwangu? Mbona Sarah alikuja na mimi mwenyewe tukaongea na tukasikizana?
Ukawafukuza wote. Si huyu mama alianguka?
Mimi siku si Sarah alikuja na mimi nikamwangusha.
Si ulimwangusha huyu mama?
Yeye mwenyewe ni alianguka.
Kwani huyo mama alikuwa mlevi ndiye aanguke?
Yeye mwenyewe alianguka.
Alikuwa mlevi. Alikuwa na tu hivi akafaint.
Najuaje? Please, wacha tu.
Wewe nakwambia hata hufai kuitwa pastor, kitu ya kwanza.
Hebu acha kelele. Hebu acha kelele kidogo.
Hufai kuitwa pastor.
Hebu tulia kidogo.
Hiyo kiremba unahaibisha waokofu.
Tulia, tulia tu please.
Unawaibisha.
Please, hebu acha kupiga kelele tu kiasi. Kiasi tu.
Sio kupiga kelele.
Hebu sikiza.
Ni uchungu ya mwana.
Hebu nisikize.
Ni uchungu. Unajua vizuri sana msichana wangu nimemlelea kanisa.
Unaweza nisikiza kidogo nikueleze?
Nieleze na unieleze haraka.
Ile kitu iko, ile kitu iko. Mama Wawe ni hypocrite. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Alikufanyia nini kama hujui? Isipokuwa kupeleka kuleta mtoto kwangu.
Atakangi kusema mambo yenye anafanya. Mi mwenyewe nikienda mahali namwambia nimeenda kanisani. Mi mwenyewe nikienda mahali namwambia nimeenda hapa.
Ni kanisa gani hiyo unaenda unawacha mtu kwa nyumba hana chakula?
Mi nikienda biashara, nisikize, hakuna chakula haiko, kila kitu ako nayo.
Ni kanisa gani Ni Biblia gani unasoma? Ati unaacha mtoto, unawaacha kwa nyumba apewe chakula na Mungu.
Yaani ile siku moja tu alifast, hizo siku mbili walifast.
Kwani alifasti kwani wewe ni Mackenzie? Unawaambia mtu afasti kama hataki?
Mimi nilimwambia fast, mimi nilimwambia kwanza fast.
Wewe ni Mackenzie?
Si kwa lazima ukienda mbinguni lazima ujiombee upate nguvu, lazima ufast.
Unge mbinguni wewe peke peke yako.
Hata maandiko inatuambia vizuri sana.
Kama una fast, wacha kulazimisha bibi ya fast.
Hata maandiko inatuambia.
Wewe fast kivyako.
Hey, hata wewe mami,
Kama bibi, kama wewe una fast, nunulia bibi chakula na mtoto wa kule.
mamu kidogo, hata maandiko inatuambia katika Luka. Inatuambia hivi, lazima ufast kwa juu hata Yesu alifast siku 40.
Lakini wewe ufast, lakini usilazimishe bibi afast.
Sasa lazima pia yeye tueleane juu kama tunaenda safari moja na kama sisi wote ni wokovu, lazima tueleane.
Na sio lazima fast. Sikiza hapa. Hata mimi najua maandiko. Sio lazima siku yenye una fast ama siku yenye unaomba na mimi niombe. Mimi nikifast siku yangu usiniulize. Wewe ukifast siku yako mimi nibaie chakula nikule. Juu wewe ndio una fast.
Please. Hebu acha kupiga. Unajua?
Sio makelele napiga, naongea reality.
Hii hapa unapiga kelele na tukuwa tunakuja au unakuja kupiga kelele na hauko hapa tupige kelele.
Nilikuwa nakuja kujua mtoto wangu umemfukuza kama umbwa kwa nini?
Au kuja tupige kelele mami.
Sio kelele, nataka unijibu swali moja.
Ile kitu iko ni ati umekuja tuongee, tusikizane na ujue na ili uweze kujua nini iliendelea, si ndio?
Basi niambie sababu ya kufukuza mtoto wangu kama umbwa.
Sasa ile kitu iko mimi nakueleza vizuri sana.
Na ndio nataka unieleze.
Hakufukuzwa na mtu, ye mwenyewe ako sawa.
Alijifukuza.
Kwa hii nyumba hakuna, hii compound yote hakuna kitu haiko, hakuna kitu anakosa. Yeye ako free, Hakuna mtu anasumbuana naye, lakini kitu moja ya hata mimi mwenyewe nilimuuliza ni nini mbaya?
Na nikuulize,
Sijakuchapa, sijakufukuza.
kutesa bibi sio kuchapa peke yake.
Umeendaji kwa dada Sarah, umeendaji kwa dada Sarah, yani kutoa maneno nje, maneno ambazo hujui, kuwekelea kitu ambayo hujui.
Nakuuliza, miaka ya
Mimi mwenyewe hadi mimi mwenyewe nikashtuka nikashindwa. Aish, kwani kunaendaji?
hii maombi umeanza kwenda wiki 2, wiki 3. Kwani wakati ulimoa hakukuwa na Mungu wa kuombwa? Sasa ndio umeona Mungu, umeamini sana kuomba, unaenda kuomba wiki 2, wiki 3, bibi yako kwa nyumba hana chakula, hana namna, ati unaenda maombi.
Sahi unajua nini?
Ni maombi gani hiyo?
Hebu nikuelezee mama, kidogo tu nikuelezee.
Ni maombi gani hiyo?
Kidogo maombi inaendangwa. Na kama Yesu alienda siku 40, 40, siku 40, kama Yesu alienda siku 40, hiyo ni mwezi mmoja na yes, nimemwacha nini anakosa kwa nyumba?
Hata Mungu anapenda mtu mwenye anatumia akili. Yesu hakuwa ameacha bibi. Yesu hakuwa ameacha bibi na watoto.
Hakuna kitu ana. Yeye mwenyewe anasema sijui chakula sio mambo yote. Chakula sio mambo yote aje.
Aliolewa Bwana. Kwa hivyo hakuwa si ati ni chakula alikosa ndio akuja kutafuta chakula kwako. Ukioa ama ukiolewa, unaoa ukuwe na bibi, sio chakula. Ama wewe sio chakula ulikosa mtu wa kukupikia, hata wewe uko na mkono. Mlioa mkuwe kitu kimoja, kuna vitu yenye mnasaidiana, kama mimi siwezi kukusaidia. Na kama mtu mwingine hawezi kukusaidia isipokuwa tu bibi yako.
Please.
Kwa hivyo hakukuja kwako juu ya chakula, na hakukuja kwako juu ya, alikuja kwako juu ya Bwana.
Wacha tu. Please, wacha tu kupiga kelele.
Na huyo Bwana ndiye anamuacha anaenda kuomba wiki 2. Ni maombi gani hiyo unaenda kuomba wiki 2?
Wacha kupiga kelele.
Sio kelele.
Wewe unapiga kelele.
Sio kelele, nataka unijibu, bado hujanijibu.
Wewe unapiga kelele tu.
Nataka unijibu. Kwani zaidi umejua Mungu kuliko kitambo?
Mimi kwani
Ama Mungu amekuja saa hii? Mungu ndio amekuja saa hii. Fenye mlioona hakukuwa na Mungu, ndio kuwa ukienda maombi wiki 2.
sasa
Sasa ndio Mungu amekuja. Unanitesea mtoto, unanitesea mtoto mpaka anaenda kutafuta msaada.
mimi sijamtesa.
Kama mimi niko hai. Kama mimi niko hai.
Na hajaomba msaada wa mtu yoyote. Hajaomba chakula, hajaomba pesa, hajaomba chochote.
Kuna kitu kingine muhimu kuliko chakula. Amani kwa nyumba ni kitu muhimu sana.
Sasa
Umemnyima amani ndio alikuwa anaenda kutafuta.
kama yeye mwenyewe ako na amani, mimi mwenyewe siko pale.
Ako na amani, alitoka kwako.
Yeye ako peke yake. Nani anamnyima amani? Kama mimi mwenyewe nimeenda maombi, nimemwambia.
Alioleka kwako akuwe akae kwa nyumba peke yake.
Si ni bibi anafaa kufanya nini?
Akae kwa nyumba peke yake, waongee na nyumba.
Boma inaambiangwa ni ya bibi.
Na wewe uende maombi.
Kama saa hii
Na wewe uende maombi 2 weeks.
mzee, si unaona hizi viti hata sijaendea kwa nyumba zimekuwa tu hapa compound. Kama mzee wazee wengine tumekuwa nao hapo wamekuja kaniuliza mwenye nyumba ako wapi? Hata kama mimi niko, si kuna yule mwenye nyumba, nikamwambia ametoka kia.
Kusema ni mwenye nyumba, si kusema anakaaga kwa nyumba peke yake bila wewe.
Sasa
Hata kwetu kulikuwa na nyumba, kama angekuwa anataka kukaa kwa nyumba. Hakuwa anakaa nje. Alikuja kwako ndio ako na haja na bibi.
boma ni ya mama. Boma ni ya mama. Mzee
Boma ni ya mama na bibi. Mkae mkiwa pamoja.
anakujanga kuomba usingizi. Boma ni ya mama, mama.
Na wewe unaenda kuomba usingizi kwa maombi 2 weeks.
Sinakuja kuomba usingizi kwake. Sasa kwa Mungu ndiko kwa baba yangu, kwa hiyo nyumba ni ya baba yangu.
After 2 weeks.
Lakini hapa kwa bibi nakuja mimi kuomba usingizi.
Hiyo maombi yako, hiyo maombi yako ndio imemaliza nini boma ya msichana wangu.
Hata ukitaka kusema hata nifungulia naweza.
Na ukumbuke vizuri sana msichana wangu alikuwa wa kanisa. Msichana wangu hakuwa anajua njia ingine. Wewe ndio ulikuja ukakataza mtoto wangu aende college, ukaniomba utampeleka college. Mpaka wa leo hajaenda hiyo college.
Sasa college, no. Hebu kidogo.
Sasa umeanza kumtesa.
Yeye mwenyewe alikataa nimpeleke college.
Alikataa akakwambia umpeleke wapi?
Ni heri tu mngekuja na yeye usikize kwanza nimuulize hiyo swali. Heri mngekuja na yeye.
Sasa unaweza ongea chochote juu hayuko.
Mimi mwenyewe nilimwambia kwanza ako wapi?
Juu venye mtoto wangu aliolekea sio yeye sasa tuko na yeye.
Aya, kwanza ako wapi?
Na venye mimi mwenyewe nilipatia mtoto wangu sio yeye. Mimi mkolino yenye nilipatia mtoto wangu sio huyu. Huyu ni mkolino mwingine tofauti. Hata venye analirushia mdomo dada Sarah. Ukimuona venye alikuwa anataka msichana wangu angekuja kwangu karibu aende na magoti. Hakuwa ananiface. Sasa hata nimeshangaa sana ananiangalia uso ananiambia maneno yenye anataka.
Please mom, kidogo tu.
Huyu ni kijana mwingine sio yeye.
Please.
Sio yule
Please.
Sio yule najua.
ulikuwa unajua.
Sarah.
Kwa hivyo ilikuwa fisi ikajinga ngozi ya kondoo.
Sarah. Hapana, mama usiseme hivyo.
Hii ilikuwa fisi.
Sarah, kwani kuna sasa hii ni nini nimekuja hapa tena?
Huyu ni mother-in-law wako.
Sarah. Yes, nasikatai.
Sasa mimi
Kwani sasa
Wewe ndio unafaa kumwambia mimi ni nani? Sasa unauliza baba mama Sarah mimi ni nani?
kwani mimi sijamuuliza wewe mimi nashindwa kwani kumeendaje tena?
Si umwambie mimi ni nani? Kumeendaje wapi? Chenye imeenda ni wewe umepeleka na ni wewe umeleta. Dada Sarah, mimi kijana mwenye nilipatia msichana sio huyu.
yo.
Sasa eli mungekuja na eli
Mimi nilijua kijana ako na heshima, nilijua kijana ananyenyekea mbele ya mzazi. Sasa unaona hanitabui, ananikodolea macho karibu anichapa, afadhali hivyo ukumeka hapo. Mungu tungekuwa karibu naye angeshaniweka kofi. Na ndio uliona hata akikusukuma haoni uoga.
Juu heshima amemaliza.
Hapana mama.
Heshima hana.
Kama uliambiwa nilisukuma Sarah, hiyo ni kitu haiko.
Aliangu ulikuwa mlevi? Ndio uende kwake akuongeleshe uanguke.
Mimi sikuwa mlevi.
Na anasema ati ulianguka tu peke yako.
Sikuwa mlevi.
Mahali mpaka mnaanguka. Si ni kusema mlikuwa mnapigwa mkifukuzwa. Hata ungekosa kupatia bibi yako heshima ungepatia huyu mama.
Please mama. Tafadhali, tafadhali. Eli mungekuja na mama wawe hapa. Zile maswali ningemuuliza kwanza mkiwa.
Niulize mimi.
Siwezi kuuliza juu sasa kitu ya kwanza boma ilikuwa ni yake. Siwezi kuuliza wewe.
Boma ni yake, umwachie boma uende maombi.
Boma ilikuwa ni yake. So kama angekuwa hapa kuna ile maswali kwanza ningemuuliza.
Umwachie boma, uende ukaombe, yeye akae kwa nyumba akule, akae kwa boma akule boma.
Kuna ile maswali kwanza ningemuuliza.
Maswali gani hiyo?
Ile maswali ambayo mzee anafaa kuuliza.
Saa hizo siku yenye mlioana ungempeleka college venye ulikuwa umesema. Sasa huyo msichana wangu angekuwa ameshafanya ako kazi sasa.
Yeye mwenyewe alikataa.
Angekuwa ako kazi sasa.
Yeye mwenyewe alikataa. Mimi ningefanya nini?
Venye alikataa uliniambia amekataa. Hata hiyo kumfukuza ungemfukuza, ungenipigia simu uniambie msichana wako anafanya hivi na hivi na hivi.
Sikiza, sikiza. Sikia kitu ya kwanza.
Hebu ongea naye ama uongee na mama kama huyu.
Sikia kitu ya kwanza mama. Hebu sikia kitu ya kwanza. Yeye mwenyewe aliniambia mmejadiliana na akakwambia au mmeagana asiende college.
Uliniuliza swali? Aende wapi?
Kuna ile biashara we mwenyewe ama kuna vile we mwenyewe umeamua ama kuna vile vinye mlipanga. Baadaye akimaliza kulea mtoto akikuwa mkubwa kiasi utamuongezea pesa, hiyo ilikuwa ya college, aeke business.
Mimi nimuongezee na ako kwako.
Na mimi nikasema kama hiyo pesa yangu mliagana yenye ilikuwa ende college nayo utamuongezea kidogo umboost, itakuwa sawa. Mimi nikasema is okay.
Unaweza wekea bibi yako nini biashara akiwa kwako?
Unaweza ukitaka kutusaidia ama ukitaka kumsaidia.
Mi ulichukua bibi ukasema wewe mwenyewe ndio utamsomeza. Uliniambia umeshindwa. Huku niambia umeshindwa. Hata hiyo mshahara ni msaada ya business ungeniomba ningewapea. Hakuna kitu umeniambia, sasa unakuja kuniambia mambo ya biashara. Hivyo ndio tulikuwa tumeagana na wewe.
Sasa kama mimi heri angekuwa hapa.
Nikikupatia bibi tuliongeaje? Na tukaongea vizuri sana. Huyu msichana ni wangu, akikukosea niambie.
Please cool down. Rudi chini kiasi.
Ushai niambia?
Hebu rudi chini kiasi.
Sio kurudi chini. Sio kurudi chini, wacha kujifunga na maneno yako mwenyewe.
Rudi chini kiasi. Heri angekuwa hapa. Yeye mwenyewe akuwa hapa.
Nataka unijibu kitu moja. Msichana wangu ni bibi yako ama ni nani kwako? Ama alikuwa maid yako? Unajua maid unaweza mfuta kazi dakika yoyote. Alikuwa nani kwako?
Alikuwa bibi na yeye mwenyewe hakufukuzwa na mtu. Yeye mwenyewe alijifukuza, yeye mwenyewe alijitoa hapa.
Na wewe ukiwa na haja na bibi ulitaka kujua ameenda wapi?
Yeye mwenyewe akajipeleka kwa dada Sarah. Yeye mwenyewe mimi nikashindwa.
Ulitaka kujua ameenda wapi? Mzee mzuri sana wa kanisa na ako na kiremba. Umejua bibi yako ameenda wapi?
Yeye mwenyewe alitoka na akaniambia ameenda kwao.
Akakwambia ameenda kwao.
Yeye na akaenda.
Penye ameenda wewe umefanya nini?
Mi venye ameenda, mi nikapiga simu yake ikakuwa mteja. Ningefanya nini?
Wakati ulikuwa unanipiga sasa simu yako, simu yangu huna.
Ningemtafuta aje vingine?
Simu yangu huna.
Simu yako namba yako ilipotea na yeye mwenyewe hakunipea.
Juu huna haja na mtoto. Hata labda bibi imepotea pia.
Ya bibi niko nayo, lakini wakati nilikuwa nimetupa simu namba ilipotea.
Hata labda ya bibi imepotea.
Sasa mimi yako.
Ya bibi.
Ndio maana unaona mimi nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa nimepumzika hapa tu na stress zangu kidogo.
Na hujui kwangu. Na hujui kwangu. Na hujui kwangu. Namba ikipotea hujui kwangu. Wakati ulikuwa unamtaka ulikuwa unajua geti ya kwangu. Sasa hii namba ikipotea ni hivyo. Huna miguu. Huwezi kuja kwa mother-in-law tena.
Si ati siwezi kuja. Si ati siwezi kuja.
Na nini? Na nini mpaka sasa mother-in-law ndiye anakuja kukutafuta. Wewe huna hiyo nafasi.
Nilikuwa nikuje kesho by the way.
Yeah.
Oh, ni venye wewe mwenyewe umekuja mbele yangu.
Basi niambie ulikuwa unataka kukuja kesho. Kitu yenye inakuleta kesho niambie saa hii.
Yeah. Ile kitu nilikuwa nataka kukuja kesho nikuja ni kujie mama wawe. Nijue ameenda ama alifika ama hakufika, juu yeye mwenyewe aliniambia alienda na namba yake iko mteja. So nilikuwa nataka nikuje kama ni kuongea finally, kama ni confirm ako home, after there ni tafute wazee nikuje tuongee.
Na nikwambie
So venye umepiga tu kelele mam, hiyo mi sijafanya makosa.
hivyo we ingia kwa kiatu yangu.
Mi hakuna makosa nimefanya by the way. Mi hakuna makosa nimefanya.
Ujue uko na ukikuwa na msichana wako afanywe hivyo, utaanza kucheka, ukifurahia. Msichana wangu amefukuzwa na kama ubwa na magunia na nguo.
By the way, mi hakuna makosa nimekosea. Mi sikumfukuza. Yeye mwenyewe alitoka.
Akufukuzae hakwambii toka.
Yeye mwenyewe alitoka kama mimi siko mimi nakuja nashindwa kwani kunaenda aje.
Akufukuzae hakwambii toka. Sio lazima uchukulie mtu nini tumwambie atoke. Mambo yenye unamfanya ndio imemfukuza. Sio lazima uambie utoke. Maneno yenye unapitia na mambo yenye unapitia kwa boma ya mtu ndio inakwambia afadhali kuliko kukufukuza. Na nikuulize, huyo msichana nasikia ako huku ni nani?
Eh.
Ati wako na huyu?
Aish, tena Tena hiyo ni gani?
Sinisikia kuna msichana ako na huyu. Kwa hivyo ndio anafanya msichana wangu afukuzwe kama umbwa. Ati huku kuna msichana.
Labda huyu akuelezee.
We uko na bibi mwingine?
Hiyo ni gani tena mama?
Wacha kuniuliza hiyo ni nani?
Mi sijasikia.
Kwani msichana wangu hata niliona mpaka video. Mkiwekelea na miguu mbele ya msichana wangu na unaniuliza hapa ati amekuja bila kitu. Ati hujamfukuza. Unamletea mpaka bibi kwa nyumba. Na ni nani huyo nasikia? Nataka unijibu. Wewe nijibu maswali. Ni nani huyo nasikia?
Hiyo ndio sasa, hiyo ndio ile kitu umeambiwa.
Nakuuliza ni nani huyo nasikia ako kwako?
Babe. Kwani hawa ni kina nani?
Hey, hey. Huyu ndiye nani? Huyu ni nani?
Hebu kidogo mami, hebu rudi pande hii.
Huyu ndiye amekuja kuharibu boma ya msichana wangu.
Hebu rudi pande hii.
Mama, kaa chini.
Mami, hebu please.
Hapana, niambie, hebu niambie huyu ni nani?
Hebu kaa chini mami, kidogo tu.
Hebu niambie huyu ni nani?
Kaa tu chini, kaa tu chini kidogo.
Na unaambia ati unataka kuja kesho kuchukua mtoto msichana wangu.
Hebu pumzika. Hebu pumzika, hebu pumzika kidogo.
Unamchukua akae na huyu.
Kidogo tu.
Kupumzika. Kwani nimekuja kupumzika?
Kaa chini nikwambie kitu.
Nimekuja kupumzika, nataka unijibu huyo ni nani?
Na kwani hawa ni nani? Huyu namjua ni dada Sarah na huyu ni nani?
Hebu nyamaza, hebu nyamaza, hebu nyamaza kiasi usikize.
Mi sinya
Wewe unaniuliza maswali kama nani wewe?
Hebu nyamaza mami, hebu kidogo.
Huku ni kwangu, nafaa
Nakuuliza wewe ni nani?
Hebu
kukuuliza kila kitu.
Kwako aje? Kwako kiaje?
we please.
Huku ni kwangu.
Kukwako.
Please, hebu
Huku ni
Eh.
nyamazeni, hebu nyamazeni mami.
kwako. Kwako aje?
Eh, huku ni kwangu. Huyu ni bwanangu.
Hebu rudi huku wewe. Hebu rudi huku wewe.
Hapana, mi nataka kujua kwani huyu ni nani?
Hebu kidogo tu please.
Kidogo nini?
Mami, hebu kaa chini uye.
Kidogo nini?
Kaa tu chini.
Kaa chini.
Wewe unafaa kutoa hii kiremba uweke chini.
Ah ah, please. Si mimi nikwambie huyu ni nani?
Kaa chini tu.
Si ukae chini. Hebu kaa chini wewe. Hebu rudi huku please tafadhali.
Hapana, kwanza nijue huyu ni nani.
Ah, ni mimi nakwambia ama ni wewe sasa utaniambia?
Mbona anakuja kuteta huku kwa nini?
Ni mimi nakwambia ama ni wewe utaniambia?
Kwanza nijue huyu ni nani kwanza.
Si ukae chini, si ukae chini kwanza ama kwanza uende kitchen.
Mi niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Hebu kwanza enda kitchen kwanza nikwambie.
Siendi.
Aende kitchen kwa nini? Aende kitchen kwa nini?
Hebu kwanza rudi huku pande.
Pia mimi nataka kujua yeye ni nani.
Please, nyamaza tu mami, nyamaza.
Nataka kujua pia yeye ni nani.
Ah ah, nyamaza tu. Nyamaza tu oye. We, hebu nyamaza. Utanyamaza.
Mi nimenyamaza na ngojea nijue ni nani.
Hata mimi nimenyamaza nataka jibu.
Kidogo tu, enda ukuje na kiti basi kama unataka kujua ni nani.
Niko sawa nikiwa hivyo.
Ah ah, tuwezi ongea kama umesimama. Enda ukuje na kiti ukae chini.
Hey.
Ama ukae hapa.
Kwanza nataka kujua ni nani. Kama angekuwa na usalama angekuja kuniuliza. Mbona amekuja kuteta huku?
Si mimi nakwambia. Sasa nikikwambia pia wewe babe, nikikwambia kitu unafanya nini?
Si ukae chini, kaa chini.
Si kwanza wewe mwenyewe ukae. Mimi nakwambia hauwezi kaa kama umesimama.
Mi niko sawa.
Enda ukuje basi na kiti. Please. Enda kuja na kiti, ukae hapa, ujue kila na pia mama ajue mambo yote.
Mi niko kwangu, niko sawa hata kama nimesimama. Mtu akiwa kwake anakuanga sawa. Umeketi, umesimama, uko sawa. Ni nini?
It's okay. Wacha hiyo maneno iendelee. Sarah, hii ni drama ama hii ni nini Sarah?
Yo.
Wewe tuambie.
Jibu, jibu mama yako.
Wewe tuambie, nataka jibu.
Sana mami, kama tu nataka kujua ukweli venye iko.
Nataka jibu.
Sema, si muongeleshe.
Ongea haraka. Nataka uongee haraka.
Ile kitu iko. Ile kitu iko hapa. Ni eti msichana wako ye mwenyewe mama Wawe alinifanya madharau.
Madharau gani? Alifanya madharau gani?
Mama Wawe afui nguo. Mama Wawe apiki.
Sasa ukaleta maid.
Sasa ni mimi nilimwa.
Haya, mi si maid.
Ukaleta maid.
Mi si maid.
Kwanza mnyamaze, nyamazeni please.
Mi ni mwenye huku. Mi si maid.
Hebu nyamaza kwanza.
Na taguni ng'oe.
Na kwanza hata hizo maneno unaongea sifai. Kwanza nielezee huyu ni nani ndio nataka kujua.
Huyu alikuwa huyu ni shosho ya Wawe. Mahali mama Wawe ametoka.
Shosho ya Wawe. Na kama mama Wawe alienda, mbona anashinda akizurura huku?
Sasa sikiza. Sasa nisikize.
Si akae na msichana wake.
Hebu nyamaza kidogo na ukuwe na respect kiasi. Hebu kuwe na respect kiasi tu.
Hata yeye anajua amekuja kuteta huku na hafai.
Ah ah, please. Sasa mtanisikiza ama mtaendelea kuongea?
Wewe ni kuongea utaongea, masaa inaenda.
Sasa kama si wewe mwenyewe umekuja kujua ukweli wa mambo.
Na ulikuwa unanidanganya hapa tunataka kukuja sijui kwa ati kukuja kesho sijui ufanye nini.
Sasa masaa
Mbona hungeniambia uko na bibi msichana wangu umemwacha? Na kama msichana wangu hapiki hafui nguo, Saidi amechoka mikono. Kwani hukujua hapiki na wiki ya kwanza?
yeye mwenyewe wiki ya kwanza.
Hapana, kwani hukujua hapiki na wiki ya kwanza ama wiki ya pili?
Na sasa wewe mama, hebu nikuulize swali.
Sasa nyama amezaa mtoto amekuwa mkubwa ndio ameacha kunini? Ameacha kufua.
Umekuja kutetea msichana wako ama ni nini?
Nakuja kujua mbona hiyo maneno yote hakuleta wakati wameoana.
Sasa umekuja kuongelelea ndio arudi ama?
Sasa amemuoa, amezaa, amemharibia maisha yake ndio anataka kuniambia ati hafui ama umenunua nguo za chuma zenye mtoto wangu hawezi fua. Wewe umekuja na mashini.
Kama msichana wako ameshindwa na bwana,
Wewe umekuja na mashini ya kufua.
Hebu nyamazeni kidogo.
aende.
Wewe umekuja na mashini ya kufua.
Hebu nyamazeni kiasi.
Si iko sawa, mashini iko yangu iko sawa.
Kwanza mnyamaze kiasi. Nyamazeni tu oye. Mnanipea maneno zingine hata mimi mwenyewe sielewi.
Wewe ongea haraka haraka.
Kwani kunaenda wewe mwenyewe mamu au kwanza ungefaa kukuja.
Yote ni wewe umejiletea. Sema nataka unijibu swali moja. Mtoto wangu unamtaka ama umtaki?
Sarah kwanza ungefaa kuleta mamu hapa.
Huyo hufai kuuliza.
Sarah, mimi nashindwa, mimi nikito
Miaka 6 juu mmekaa na yeye si karibu miaka 7. Saidi ameona hapiki.
Sasa ndio alianza sasa kuacha kupika.
We mama, kama msichana wako ameshindwa kutunza bwana, acha nimtunzie.
Ama sasa ndio Sasa ndio unajua kupika.
Hebu please, hebu nyamaza kwanza.
Kabisa.
Ama kuku na sufuria.
Hebu kwanza nyamaza wewe. Hebu kwanza nyamaza. Hebu tuende kwanza. Hebu tuende kwa hebu kwanza tuende kwa nyumba.
Hapana.
Kuje kidogo.
Msiende, mnaenda kufanya. Hebu rudini hapa. Rudini hapa.
Please mama, kidogo tu.
Rudini.